Habari, kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutuweza kutujalia uhai mimi na ndugu mtazamaji, ili tuweze kuendelea kuandalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Now, kila wakati tukizungumzia tiba asili ni lazima tuangalie ndani ya mwili, what's really causing the problem. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema hivi. Ndani ya mwili tunaona kwamba kila kitu ndani ya mwili kimeumbwa na seli. Sawa, na tunafahamu katika mazingira yake ya asili hizi seli zote zinafanya kazi kiautomatiki bila kuwa kuendeshwa na kitu chochote. Tayari zimeumbwa vile, zinafanya kazi bila mwongozo wowote ule toka pindi ambapo zimefanywa uumbaji. Na kama zimefanywa uumbaji katika hali ya kuwa kiautomatic, na ndani ya mwili kuna viambata fulani fulani ambavyo huwa vinachochea ufanyaji kazi wa zile seli. Tunafahamu by definition a cell, by simple definition a cell is just structure function. Cell inahusika na kutengeneza maumbile tofauti tofauti ndani ya mwili, lakini pia zile seli kuna aina tofauti tofauti za seli ndani ya mwili ambazo zinafanya kazi tofauti tofauti. Tunafahamu kwa mfano mwepesi kwamba seli za kwenye ini zinaitwa hepatocytes na seli za kwenye mifupa zinaitwa osteocytes, osteoblasts na kadhalika. Utaweza kuona hizi seli zimehusika na kutengeneza viungo viwili tofauti. Ini na mifupa havifanani, lakini japokuwa zote ni seli. Na kazi za seli ambazo zipo ndani ya ini ni tofauti na kazi ambazo zipo kwenye seli ambazo zipo kwenye mifupa. Lakini bila hivyo tunaona kwamba hivi viambata ambavyo vinachochea au vinaweka uchochezi, sawa, katika hizi seli katika ufanyaji wa kazi pia vina umuhimu wake ndani ya mwili. Na tukiona kwamba kuna mifumo ya kihomoni ambayo pia inaweza ka-influence ufanyaji kazi wa seli. Kwa mfano mzuri ambao unaweza kaelewa ufanyaji, yani homoni hizi zinawezaje kuinfluence au zinasaidiaje seli kufanya kazi katika ubora wake, tuangalie mtu ambapo akiwa na hofu. Sawa, mtu katika mazingira fulani anapokuwa na hofu, kuna kitu huwa kinatokea. Sawa, your brain, akili yako, ubongo wako, sawa, kuna baadhi ya neurotransmitters ambazo zinazalishwa au taarifa tunaitwa stimulus, zinaenda kuiambia tezi ya adrenaline, tezi ambazo huwa zinalala juu ya figo, sawa, kuzalisha homoni inaitwa adrenaline au epinephrine. Sawa, unapoizalisha ile, mara nyingi huwa inasaidia yule mtu kipindi ambapo anakuwa kwenye hofu au uoga, let's say ametishwa na kitu fulani au amekutana na kitu fulani ambacho kwenye akili yake kimeshamwambia kwamba his thought kwamba either aweze kupambana nacho au either aweze kukimbia, kwamba akiangalia mazingira ya mwili wake au mazingira yaliyopo hawezi kupambana na kile kitu kwa wakati ule. Na kitu chochote ambacho kinaweza kuinfluence yeye kuweza kupambana, yani kwa maana ya kwamba misuli iweze kuexpand, sawa, kwa sababu misuli pia is just a bunch of cells, zile pia ni seli, lakini influence ya misuli kuweza kutanuka inatokana na uzalishaji wa hii hormone ambayo inaitwa epinephrine au adrenaline kutoka kwenye tezi za adrenals ambazo huwa zinalala juu ya figo. Lakini hizi tezi pia zimeweza kuzalisha, sawa, zimeweza kuzalisha hizo hormone baada ya kupata taarifa kichochezi kutoka kwenye akili, thought. Okay? Hasa inaweza ikawa negative au positive. Kwa wakati mwingine unaweza ukawa umezalisha adrenaline si kwa ajili ya kukimbia sehemu ya hatari kama vile unakuwa una hofu, lakini unaweza ukazalisha adrenaline kwa ajili ya kuweza kupambana. Ndio maana wale watu ambao wamepitia, wakikumbuka kipindi ambacho tunasoma functions za adrenal glands kipindi cha form 2, unaweza ukakumbuka kwamba function kubwa ya adrenaline ni fright, sawa, fright, flight or fight. Inaweza ikakuchochea uweze kupigana au kupambana au uweze kukimbia, sawa, au kuongeza uoga uliopitiliza. Yaani kwa maana wengine hata misuli huweza kulegea. Wakati mwingine mtu kwenye hatari anaweza hata akaachia haja kubwa au haja ndogo kutokana na uoga uliopitiliza. Na hiyo inatokana na taarifa au stimulus ambayo inakuwa imeshatoka kwenye ubongo. Na hii ubongo wenyewe ili uweze kupeleka hiyo taarifa au hicho kichochezi kwenye tezi za adrenaline kutegemea sana sana awareness. Na tunapozungumzia awareness hapa, watu wengine wanaweza wakasema taarifa inatoka kwa muumbaji mwenyewe au ni subconscious level ambayo inapeleka ile taarifa ya kiumeme kwenye ubongo kupitia thoughts, mawazo, na ile taarifa inapitia kupitia nyanja za mishipa ya fahamu kuelekea kwenye tezi za adrenaline ili uweze kuzalisha epinephrine. Kwa hiyo tumeona hii adrenaline inapozalisha epinephrine, unaweza ukaona kwamba huyo mtu mishipa yake imetanuka, yani misuli imechachamaa, sawa, kutokana na kwamba sasa mwili unajiandaa kupambana. Au wakati mwingine unaweza ukaona wakati wa Wakati wa hatari au hofu ukaona mapigo ya moyo yanaongezeka na mzunguko wa damu ndani ya mwili umeongezeka. Lakini hivi viungo vyote ni seli, na kama nilivyosema mwanzo, seli ili ziweze kufanya kazi huwa inahitaji vichochezi, ambavyo vichochezi vyenyewe ndani ya mwili ni hormone, sawa, ambazo zinazalishwa kwenye tezi maalum. Sasa katika mazingira yetu vyakula ambavyo tunakula, sawa, husababisha kuleta udhaifu kwenye hivyo viungo au kwenye hizi seli, sawa, seli za hizi tezi. Kwa mfano, tezi za adrenal zinaweza zikafa pindi ambapo unatumia vyakula vya protein, animal protein, protein ambayo inatokana na wanyama, inaweza ikaharibu tezi zako za adrenaline na kushindwa kufanya kazi. Kwa wakati mwingine unaweza ukaanza kuona kuna dalili fulani fulani zinaweza kutokea, lakini mjumuiko wake ikawa ni zile udhaifu wa zile tezi za adrenaline. Kwa hiyo tunapozungumzia tiba asili ni lazima tuangalie what's really the main cause ili tuweze kutatua yale matatizo ambayo yanakusumbua. Na ukiweza kuangalia dalili na kuanza kujitibu kupitia dalili ambazo unazo, hutaweza kuondoka kwenye tatizo. Ila utachokuwa unafanya it's suppressing. Yani utakuwa unapata kama camouflage, yani kitu ambacho unaona kama umepona, lakini still the problem bado iko internally. Kwa hiyo kwa muda unaweza ukapona ndani ya miezi mitatu, miwili, maybe even a week, lakini baada ya hapo tatizo linarudi tena. Hasa you have to understand that kwamba kama kuna hali hiyo inakutokea ndani ya mwili, you have to go back na uelewe kwamba ni seli gani ndani ya mwili ambazo zinakuwa zimedhoofika, sawa, na zile seli huwa zinafanya kazi gani, na uweze kutumia vyakula vya aina gani ambavyo vinasaidia kuimarisha zile seli. Lakini pia urudi kwenye upande wa pili katika matumizi ya mimea, cellular botanicals, ambazo zinasaidia kwenda kuimarisha zile seli ambazo zimeharibika au zimeharibiwa kutokana na lifestyle, vyakula ambavyo tunakula, hewa tunayopumua, vinywaji tunavyokunywa na kadhalika. Na ukiweza kushughulikia the main cause, hutaweza kusumbuka na magonjwa tena. Na ukiweza kugundua kwamba binadamu anatakiwa ale vyakula vya aina gani, as we say, binadamu anatakiwa ni mlaji wa matunda. Binadamu ni tropical species. Sawa, binadamu sio omnivorous, binadamu sio mlaji wa nyama. Tumeona main distinctions, tumetoa mifano mingi, lakini tutaendelea kufundishana na kuelimishana ili tuweze kufikia sehemu sahihi, kwa sababu afya ni ya wote na hakuna mtu ambaye anafurahia mwenzake pindi ambapo anaumwa. Kwa hiyo that's what I'm encouraging you today, kwamba ujitahidi kula matunda, uepukane na hivi vyakula vingine, vinywaji ambavyo havitakiwi ndani ya mwili. Sawa, japokuwa ni starehe katika mazingira yetu, lakini you don't know what you are causing yourself, kwa sababu unaweza ukawa unafanya kazi na kuenjoy starehe kipindi hiki ambacho unaona, ah, ngoja nile bwana, uzee si bado. Lakini uzee ukifika, ile saving yako yote ambayo umeifanya unaweza ukaenda kuitumia kwa ajili ya matibabu ambayo wakati mwingine unaweza usipone, ukaishia kuteseka for a very long time, usienjoy uzee wako, na mwisho wa siku ukaondoka duniani au maumivu na mateso makali. Kwa hiyo it's much better ukaanza leo kuanza kujitunza kwa kula the proper diet ya binadamu ambao ni ulaji wa matunda, lakini pia seli zako ambazo zina udhaifu ni lazima utumie mimea ambayo iko inclined na kuimarisha zile seli ambazo zipo ndani ya mwili. So my encouragement kwangu leo, ndugu mtazamaji, ni kwamba you have to understand that kuna vitu ambavyo ukivitumia ndani ya mwili vitaanza kudamage cells. Kwa hiyo ukianza kutumia matunda as biologically designed, utaanza kuona mwili wako unajiweka na kujitengeneza na kujiweka kwenye sehemu salama. Utaanza kuona cancer it's going away, kama una uvimbe utaanza kuondoka. Sawa, digestion itaanza kuwa very proper, you'll be sleeping well. Okay, for diabetic patients sukari haita spike tena, utaona kila kitu kinakaa in line. Okay, kwa hiyo jitahidi sana kuincorporate ulaji wa matunda because that's the only thing, ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kusaidia ukaanza kubadilisha mfumo wa maisha yako. You want to be energetic, kuondokana na ile hali ya uchovu, you have to go back and eat vyakula, kula vyakula ambavyo viko designed kuliwa na binadamu. Don't go eating usiende kula vya, yani don't go running eating meat and stuff like that. Vyote hivi vinaleta stress, sawa, biological stress kwenye cellular structure. Seli zikianza kufa, sawa, au kuwa dhaifu, weakening of your cells inaanza kusababisha, kama ni kwenye tezi, seli za kwenye tezi, basi zile seli zinaingia kwenye hyperactivity. Now hyperactivity of glands ndani ya mwili tunafahamu shida zake zinatokea. Kwa mfano, imagine leo tezi kama ya thyroid gland inapokuwa kwenye hypothyroidism, sawa, tatizo linaloitwa hypothyroidism, tunafahamu kuna symptoms gani huwa zinajitokea. Brittle nails, unakuwa obese, okay, unanenepa sana kwa sababu you cannot metabolize sugars inside the body, lakini pia unakuwa na matatizo ya mifupa. Why? Ni kwa sababu hakuna uzalishaji wa calcitonin ndani yake. Kwa hiyo utaona hivi vitu vina compound taratibu. Na wewe sasa utakuwa una deal na kusuppress zile symptoms.
Sasa ndani ya kiungo kimoja kinaweza kikatoa dalili chungu nzima. Now trust me, kama utaanza kutibu dalili moja moja, you won't go anywhere. Kwa cha kufanya ni kwamba you have to go back, angalia ile inclination, body language, ule mwili unakuambia nini. Sawa? And then after that, tumia vyakula ambako viko designed ku strengthen, kwenda kusafisha na kuimarisha zile seli. Lakini after that you have to go back na kutumia mimea, mitishamba. Mitishamba ikuumbiwa magonjwa. Mitishamba imeumbiwa kwa ajili ya kustrengthen na kurepair zile seli ambazo zina udhaifu ndani ya mwili. Kwa hiyo kama unahisi labda unaumwa kichwa ukasema kuna mtishamba kwa ajili ya kichwa, unaumwa malaria ukasema nichukue dawa ya malaria kwenye mitishamba, you're out of track. Sawa? Kwa hiyo the best way or the best approach, sawa, ni kuelewa kwamba biologically binadamu ni ile chakula cha aina gani. And then after that utumie mimea, mitishamba ambayo inatuzunguka kwenye mazingira yetu. Tanzania tunayo mingi. Then after using that utaanza kuona mwili wako na regenerate na kurepair, everything goes in place. Lakini ukiangalia magonjwa, you are lost. You are very much lost. Kwa hiyo kwenye tiba asili predominantly ni lazima tuangalie what's really causing the problem. Sasa if you're looking at the cause, you're not actually looking at diseases. Unaangalia kwenye viungo ambavyo vina udhaifu au vina hyperactivity ndani ya mwili au vinafanya kazi chini ya kiwango chake. Kwa hiyo mimea inasaidia kurudisha vile viungo kwenye ufanyaji kazi bila kuvistimulate, inasaidia kuregenerate. Sawa, kwa sababu ndani ya mimea kuna properties kama kuna vitu vinaitwa cellular proliferators. Sawa, proliferators maana yake ni kwamba inasaidia zile seli kuzalishwa upya na zinakuwa na uimara bora. Kwa hiyo ndio maana tunamshauri kama leo unateseka na haya magonjwa mengine, you have to sit down na kuangalia kwamba what's really causing the main problem.